Ukarudi mapema hivi kutoka kazini? Si uongee.
Majibu ya swali.
Majibu gani haya? Mume wangu, umefutwa kazi. Mume wangu, maisha kazi.
Ni maisha kazi mke wangu.
Na hiyo uchumi utasurvive aje?
Ndajikaza kimwanaume.
Ah, hakuna hapo cha kujikaza. Kuna school fees ya hapo, rent, utalipia wanafunzi aje, watoto aje?
Ndajikaza mke wangu. We niamini venye uliniamini mara ya kwanza. Nipe mara moja, nitajikaza.
Ah, ni sawa, acha nikuamini tu.
Excuse me, who are you?
Ah, mambo. Hata simsalimia tu pia.
Unanitakia nini wewe?
Ni hi.
Ah, achana na mimi.
Ah. Ona, ngoja. Ona, ona, ona vizuri.
Lakini
Yaani hutaki?
hizi ni gani tena?
Hata kama uko mbali. Nakupenda.
Leave me alone. I don't have a problem.
Ah, ni nini mbaya?
You leave me alone.
Lakini nakupenda. Bye, nakupenda.
Walimwengu kweli hawa, hawa wasichana kwa hawa walimwengu.
Tutaonana. Wewe ni wangu.
Au kutendewa nomino. Umesikia? Yes. Na mjua kuna aina za vitenzi. Nani anajua hadi moja? Kitenzi moja. Kitenzi halisi. Kuna kitenzi halisi, yes. Kitenzi jina. Kuna kitenzi jina. Haya, tunafaa tuanze na kitenzi halisi. Haya, kitenzi halisi ni nini?
Vitenzi halisi ni vitenzi vinavyoarifu kuhusu jambo fulani linalotendeka.
Sawa. Haya, sasa wakati wa lunch.
Hiyo ni
Bana, sasa nilikuwa nakwambia aje bana, ule jamaa wako ule ilibidi nimemwachisha kazi.
Eh. Oh, ule bwana sister yangu.
Eh, huyu jamaa alipatikana na scandal mingi mingi huko kwa kampuni.
Enyewe bana.
Sasa sijui.
Ah, huyo anakuanga hivyo bana. Huyu jamaa hata mimi simuelewangi, unaona.
Yaani ana behave tu hivyo, si mtu wa kuaminika.
Huyu jamaa hata mimi simpendangi, unaona. Mimi ndakuitia kesho.
Ah, yeah.
Saa hii naingia field.
Kesho unamuita saa ngapi?
Sasa utanijenga namba yako.
Oh, namba.
Eh, niwekee hapa namba.
Wachani.
Nikitoka field ndakupigia alafu sasa nimpange, utakuja hivyo kama bwana yake ameenda hizo mashughuli zake.
Eh, eh.
Sijui anaendanga siku hizi huko mjengo.
Oh, anafanya siku hizi mjengo.
Siku hizi anafanya mjengo.
Ah, like ndio hii hapa hivi hiyo namba.
Sawa, ni save, acha ni save tu boss.
Ni save.
Kwa sasa wewe utachekiana.
Ah, fiti buda.
Poa, sawa.
Niaje kijana yangu?
Rahisi sana kuona, naona uko kashughuli shughuli hapa.
Kwa shughuli shughuli hapa kidogo.
Sawa sawa. Kwa nimekupea siku 2, natumaini hiyo siku 2 imeisha. Najua tunakuja kusikizana hapa, unipe mali yangu mimi niende.
Siku mbili zimeisha. Siku mbili zimeisha lakini bibi nyumbani, mtoto ni mgonjwa, sina hata pesa ya kumlipia karo.
Sawa sawa, ni kila siku ni kulalamika tu. Je, hiyo siku nilikuja nikakuwekea uroho, sasa unataka mimi nitakula wapi? Niendelee kukuwekea uroho? Na hapo ndo nimetegemea na kulia hapo.
Nitajitahidi ba. Unaona saa hizi nimefanya mteja, wateja wanakuja, kila mtu anasema namchorea, wateja wakuje.
Sawa, nimekusikiza lakini nimetokea kwa ofisi ya chief, nilikuwa nimeongea na yeye. Hii barua ndakupea hapo, kuna masaa 24. Imetoka juu, unaweza iconfirm. Isemekane oh, maybe nimekuonea nini.
Ungekana. Tafadhali kiongozi, ungeniachia tu masaa 24.
Hapana. Hakuna, tumesikizana, kaa nao panga vitu, ondoka, mimi nimeenda.
Tafadhali kiongozi. Nipatie muda, nipe muda tafadhali.
Siwezi kuhurumia tena, hapo imetosha.
Mkubwa.
Hapana. Imetoshea hapo. Ondoka. Sawa.
Habari mkubwa.
Naona unaendelea na kazi.
Naendelea endelea pole pole.
Sawa sawa.
Bana mimi hapa hivi nafanya kazi. Maisha bana inakuwa ngumu huku hivi bana. Wakidi. Ambia wakidi nyumbani mama anataka pesa. Hadi sijui ndafanya aje man. Ai mkubwa, unajua bana saa hii life ni yani nikumbuke. Unajua saa hii ni kama nimegwama yani. Yaani sijui nitafanya aje mkubwa. Naomba tu unisaidie. Unisaidie hata kama uko na ngiri 5 itani help. Unaona saa hii yani nimegwama kiasi. Unaona?
Bram, nakuelewa. Najua nimekaa na mshahara wako miezi 3 sasa sijakulipa. Naelewa, najua uko na shida mingi, sijakulipa mshahara, najua uko na watoto wanakutegemea, familia pia inakutegemea. Lakini hilo swala la mshahara najaribu.
Ndivyo mkubwa.
Hii wiki kabla iishe hii wiki nitakuwekea kitu kidogo kwenye akaunti yako.
Sawa mkubwa.
Nipe, vumilia kidogo tu.
Mimi nitakuwa nikingoja.
Naam.
Sawa mkubwa, usilalishe, unajua nyumbani watu wamenikazania mkubwa, mimi nakuelewa.
Si unaelewa hii uchumi nayo.
Siwezi bana kuchukua pesa ya mjengo kuweka kwa beti. Kwanza hiyo game ya jana, hiyo game ya jana.
Wallahi unajua wewe hujui kitu ni sure bet ndugu yangu eh? Ndugu yangu mwanze.
Kuna vile nagongo huko nyuma. Kwani rada ni gani?
Nani tena ndugu yangu? Mambo gani hiyo? Bana unajua hii kitu inaweza kuwa ni serious ndugu yangu. Hebu nione. Angalia tuone.
Oh. Hey. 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 Eh. Za kupotea. Nimekumiss. Eh, kweli.
Sasa huyo bibi yako?
Ah, wewe achana ule fala. Ni wewe tu ndo nakupenda.
Hapo ni jitu nyuri nilimwacha kwa sababu yako, sawa?
Eh, ni wewe tu.
Amen. Hii ni poa. Iko tu hivyo. Guy. Ah, ni mume wangu. Aliachwa kazi, imagine. At least wewe nakuona hapo utafanya, tutakula, tutaenjoy.
Mjengo hii.
Ndio sasa.
Mama, uko aje?
Poa sana. Uko poa.
Eh, umepotea?
Sijapotea.
Kama siku?
Niko tu.
Yaani hujafungua kazi yako?
Nimeacha kidogo, nitafungua jioni.
Ah, jioni. Na nilikuwa nataka nikuje kuhusu zangu zimezeeka.
Eh, sawa, haina shida.
Ah, saa ni siku gani nitakuwa na nafasi?
Tafuta. Ya kesho.
Kesho.
Eh,
Sawa, kesho asubuhi nitakuwa kuja ujue nafanya niende kazi. Sawa, sawa, bye.
acha nipite.